Na tukitoka nchini Dubai turejee humu nchini mtazamaji, na hivi sasa tuangazie siasa. Naibu wa Rais Dr. William Ruto ameahidi kuhakikisha kuwa kufikia mwisho wa mwezi Disemba mwaka huu kila Mkenya atakuwa na bima ya matibabu ya NHIF iwapo atachaguliwa kuwa rais. Ruto alisema kuwa serikali yake itawekeza shilingi bilioni 100 za kubuni ajira kwa vijana na shilingi nyingine bilioni 50 kuwasaidia wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo kuimarisha biashara zao.
Niko na kijana anaitwa Ndindi Nyoro. Ile kazi tulikuwa tumepanga na Rais Uhuru Kenyatta, ile ya Big Four ambayo iko ndani yake mipango ya ajira ya vijana wetu wa Kenya, ndani yake iko mambo ya matibabu, ndani yake iko mambo ya kilimo. Mimi nataka niwaambie tumekusanya hiyo kazi yote na tumeipanga vizuri. Tarehe 9 mwezi wa 8 tunaanza hiyo kazi mapema, kwa sababu tunajua mahali ilisimama na tunajua mahali ya kuanzia.
Mimi najua mnakuza majani chai sana, lakini ukweli wa mambo wamejaribu pande moja, lakini upande wa production costs, bei ya fertilizer ni mbaya sana. Yaani hata ukisema bei inaenda upande huu, lakini upande wa production costs we must do something, na hiyo ndio uchumi sisi tunasema tunataka tulenge.